Mheshimiwa Judith Kapinga, utafuatiwa na Mheshimiwa Nusrat Hanje.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, aliyekuwa rais wa South Africa hayati Nelson Mandela, Mwenyezi Mungu amrehemu mahali pema peponi, aliwahi kusema na nitamnukuu, "From the poorest countries to the richest of nations, education is the key to moving forward in any society." Yaani, kwa lugha yetu ya taifa, kuanzia kwenye nchi maskini kabisa hadi mataifa tajiri kabisa, elimu ndio ufunguo pekee wa maendeleo katika jamii yoyote. Mheshimiwa Spika, maneno haya kwa namna moja ama nyingine yalielezwa na rais wetu mpendwa anayopenda wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tarehe 6 mwezi wa 4 wakati wa hafla ya kuapisha makatibu wakuu na manaibu wa makatibu wakuu, na alisema, ningependa nimnukuu, "Lazima kufanya tathmini ya elimu itakayomsaidia Mtanzania. Tuangalie mitaala yetu, tuone mtaala utakaotupeleka mbele na kukuza taifa letu." Mheshimiwa Spika, maneno haya ya rais wetu mpendwa kwa namna moja ama nyingine yanatuonyesha umuhimu wa mfumo wa elimu katika kuongeza kasi ya maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, mfumo wa elimu kwa namna moja ama nyingine ndio unaoamua nguvu kazi ya taifa letu itasukuma vipi gurudumu la uchumi katika nchi yetu. Mfumo wa elimu ndio unaoamua ajira za wananchi wa Tanzania zitapatikana vipi na kwa kiasi gani. Mfumo wa elimu, Mheshimiwa Spika, ndio unaoamua umaskini katika taifa letu utaondolewa ama utapungua kwa kiasi gani na kwa wakati gani. Mheshimiwa Spika, nasema haya kwa sababu mengi yameongelewa kuhusiana na kubadilisha mfumo wa elimu, lakini mimi ningependa kujikita katika namna ya kulinda mfumo wa elimu, ya kwamba hata kama tutafanya mabadiliko ya mfumo wa elimu, tusipolinda mfumo wa elimu ni sawasawa na kutwanga maji kwenye kinu. Mheshimiwa Spika, kabla sijaenda kwenye kueleza namna gani tunapaswa kulinda mfumo wa elimu, hapa ningependa nimpongeze mamangu Profesa Joyce Ndalichako. Kwa kipindi hiki ambacho yeye amekuwa waziri, tumeona mabadiliko yasiyo na tija na ya haraka katika mfumo wa elimu kidogo yameweza kuwa contained. Huko nyuma mabadiliko katika mfumo wa elimu yalikuwa yanaweza yakafanyika abruptly muda wowote na kudistabu walaji ambao kwa kiasi kikubwa ni vijana wa taifa hili. Kwa hiyo Profesa Ndalichako kwa kipindi hiki ambacho amekuwa waziri amejitahidi sana kuwalinda walaji ambao ni vijana wa Tanzania. Hongera sana mamangu. Sasa Mheshimiwa Spika, ningependa nijielekeze ni kwa nini tunapaswa kulinda mfumo wa elimu. Kwa sababu mabadiliko yote katika mfumo wa elimu yanaweza kuathiri vijana wa taifa hili kwa kiasi kikubwa sana. Tunashukuru Mungu leo tuna Ndalichako, kesho hatutakuwa naye. Kwa mantikio yatupasa kulinda mfumo wa elimu kwa kuweka taratibu ambazo zitalinda misingi ya mfumo wa elimu. Na hapa ningependa kutoa mifano michache ili muweze kunielewa. Mwaka 1997 aliamka mtu akafuta UMITASHUMTA. Mwaka 1997. Lakini tunashukuru serikali ilirudisha UMITASHUMTA mashuleni na sasa hivi inafanyika katika utaratibu mzuri tu. Na hii ilikuwa hatari sana kwa sababu tunajua wote michezo namna ilivyo multi-billion industry duniani. Lakini nitatoa mfano wa pili. Kuna kipindi pia kuna mtu aliamka akaamua kutaka kuunganisha chemistry na physics. Yaani kipindi kile somo hili lilitakiwa liitwe physics with chemistry. Tunashukuru mambo haya hayakuweza kufanyika. Nitatoa mfano wa tatu. Mwaka 2014 kidato cha 4 waliwekewa alama zao za ufaulu kwa kutumia wastani wa pointi, ama kwa lugha nyingine tunaita GPA. Vijana waliomaliza 2014 2015 waliwekewa kwa mfumo huu, na sababu zilizotolewa kipindi kile ili tuwe tuna system inayofanana. Lakini 2016 mfumo ukarudishwa katika mfumo ambao tumeuzoea wa division. Kwa hiyo tuna wanafunzi katika nchi hii ambao Kuna kipindi waliwekewa maksi zao kwa mfumo wa GPA, baadaye ikabadilishwa ikarudisha division. Nasema haya ili mnielewe ni kwa nini inatupasa kulinda mfumo wetu wa elimu. Mfano mwingine, serikali iliwahi kugharamika kupeleka walimu nje waweze kujifunza programu za reentry, kuwasaidia watoto wa kike wanaopata ujauzito waweze kuwa accommodated tena katika mfumo wa elimu. Zoezi hili lilikuwa frustrated kwa sababu lilikuwa halilindwi, baadaye ikaonekana halina mantiki likawekwa kwenye kapu, lakini tayari tuligharimika kuwasomesha walimu. Mfano mwingine, ilitokea programu ya Vodafasta ya walimu kusomeshwa miezi 3. Walimu walisomeshwa na wakapeleka kufundisha watoto wetu na kuambiwa kwamba wana qualify miezi hii 3. Naeleza haya ili kuonesha ni kwa nini tulinde mfumo wetu wa elimu. Mheshimiwa Spika, leo hii mtoto wa miaka 3 yuko boarding school. Mtoto wa miaka 3 mama yake au baba yake amempeleka boarding school. Naeleza haya ili tuweze kuona hatari hizi na kuona umuhimu wa kulinda mfumo wetu wa elimu. La mwisho ambalo ningependa sasa nilieleze hapa, leo hii kuna vijana katika nchi hii walisoma miaka 3 chuo, walivyomaliza wakaambiwa vyeti vyao havitambuliki. Inawezekana sisi tukawa tumesahau, lakini wale vijana hawajasahau. Wamelibeba hili kwenye mabega yao na kwa machozi zaidi ya miaka 7 sasa wanatembea nalo bila kupata msaada. Kama mnakumbuka, chuo kilikuwa kinaitwa Mbeya Polytechnic College, chuo cha kilimo Mbeya, kati ya mwaka 2013 mpaka mwaka 2016. Chuo hiki kilipewa usajili na NACTE. Vijana walisajiliwa na kudahiliwa na walisoma pale miaka 3. Baada ya kusoma miaka 3, vijana hawa wakaambiwa vyeti vyao havitambuliki. NACTE wakasema chuo chenu kilikuwa hakilipi ada za usajili.
Mheshimiwa Judith, muda uko.